Wacha niseme mambo matatu ambayo ni muhimu kwa chama yetu. Jambo la kwanza, mimi nimesikia wengine wakipiga kelele wakiongea juu ya mambo ya zoning. Mimi nasimamia mambo ya uchaguzi katika chama yetu. Sisi hatujasema tunakataza mtu yote kusimama. Kama wewe unataka kusimama, wewe uko na uhuru ya kusimama, na hiyo ni katiba inakubali kila mtu asimame chochote anataka. Hakuna mtu anaweza kataza mwingine kusimama. Iko mtu anataka kusimama hapa? Iko mtu anaweza kataza kusimama? Kila mtu hapa Kenya kikatiba ako na ruhusa ya kusimama kiti yoyote anataka, kuanzia Jadongwen mpaka president. Wewe simama tu, hakuna mtu anakataza wewe kusimama. Lakini vyama hapa duniani, ukienda huko Amerika, uende huko London, huko England, ukuje hapa Kenya, kila chama iko na strong yake. Huko Amerika kuna blue zone na red zone. Huko England iko Conservative Party stronghold, Labour Party stronghold. Kila chama iko na stronghold yake. Sisi ile kitu tunakumbusha Wakenya ya kwamba ODM pia iko na stronghold zake hapa Kenya. Tunasema hapa Nyanza ni stronghold ya OD, huko Coast ni stronghold ya OD, Nairobi ni stronghold ya OD, huko Northeastern ni stronghold ya OD, huko Western ni stronghold ya nani? OD. Hey, sisi tunakumbusha watu, sisi Baba Raila Amolo Odinga ametuachia strongholds ambaye sasa hivi vile tunaongea wabunge, magavana, senators, MCAs wote wamechaguliwa kwa chama ya ODM. Sasa sisi hatujakataza mtu kusimama. Sisi tumesema tunataka kulinda strongholds. Unajua hapa siasa chama, nguvu ya chama inapimwa na wako na wabunge wangapi, MCAs wangapi, governors ngapi, senators ngapi. Haipimwi ni kama ile ya Martha Karua ambayo unakuja tu na kitenge. Tumeelewana? Ama hii ya Rigathi Gachagua ambayo haina chochote. Sasa sisi hatujakataza mtu kusimama. Wewe kama unataka kusimama, simama. Lakini utakutana na nguvu ya ODM kama chama kwa stronghold yao. Na ODM pia itakuwa na demokrasia ndani yake. Watafanya free and fair nomination. Kama mtu ametosha kushinda mimi ambaye anataka kuwa mbunge wa Suna East, tutamenyana yeye kwa nomination. Hiyo ni demokrasia. Akinishinda na wachia yeye, nikimshinda pia bado naendelea kuwa mbunge, si namna hiyo? Lakini tusitishwe ya kwamba ODM haina stronghold. Hiyo utaenda kueleza mama yako, sio sisi. ODM iko na stronghold zake kuanzia 2007, 2013, 2017, 2022. Kuna eneo bunge ambayo hakuna mbunge mwingine ameshinda other than ODM. Tumeelewana hapo? Hiyo nimewachia hapo. Hiyo nimesema nini? Nimewachia hapo. Ya pili, jambo la pili, juzi nimesikia mtu anaitwa Rigathi akiongea ati anasema oh, sasa ODM wameanza kulia, sasa niliambia hawa Kasongo ni mtu mbaya. Wewe sikia bwana, sisi hatutaki mawaidha yako. We don't want your advice. You are the last person who can advise chama ya ODM. Wewe mwenyewe uko na habari gani? Wewe umeserve one term bunge, ukaserve quarter term kama deputy president. Uko na experience gani ya siasa ya kuadvise chama ya miaka 20 hapa Kenya? Uko na akili gani? Chama chako ni chama ya kijiji, sura yako ni kama Land Rover ya DC. Eh? Wewe unaweza advise nani bwana? Wewe mwenyewe unafunga suruali kwa second floor. Unafunga hapa juu kwa kifua suruali. Ati juzi anaongea anasema Ati sasa chama ya ODM niliambia hawa mtanyoroshwa, mtameswa. Wewe hujawahi kuendesha chama chochote. Chama yako mara unasema ni ya jamii fulani, mara unasema ni ya milima fulani. Kwanza utengeneze chama ya national kama ODM ndio unaweza advise watu kama wameenda kwa njia mbaya, njia wewe mwenyewe ndio unahitaji msaada na mawazo na fikra ya kuendesha chama ya kitaifa. So please, Mr. Rigathi Gachagua, give us a break kama watu wa ODM. Hatutaki mawaidha yako. Wangapi wanasema tumekataa mawaidha ya huyu Rigathi Gachagua? Rigathi Gachagua anafikiri tumesahau kama watu wa ODM. Anafikiri tumesema nini? Wakati alikuwa deputy president na baba Raila Amolo Odinga alikuwa anaongoza maandamano baada ya uchaguzi, Rigathi alikuwa anaenda kwa ofisi yake saa 11 asubuhi ili kupangia baba na ODM. Mnakumbuka? Akipiga risasi gari ya baba, mnakumbuka? Mpaka leo sasa hivi Rigathi hajakanyaga kaburi ya Raila Amolo Odinga. Hajasema hata pole, amefurahi, amesherehekea kifo ya baba. Mtu kama hiyo anaweza toa mawaidha kwa ODM? Anaweza toa mawaidha kwa ODM? Jambo la mwisho kwa sababu ya saa, sisi kama ODM nataka kusema hapa Homa Bay, Kendu Bay, mchana peupe saa 9, sisi tuko katika serikali ya broad based. Hatuwezi kutoka kwa hiyo serikali, lakini kama kuna shida tutazungumza. Hiyo ndio demokrasia, si namna hiyo? Baba alituacha katika serikali ya sisi tuko na waziri wa fedha, tuko na waziri wengine. Sisi sio wajinga ambayo tunaenda kufuata mtu kama Orengo kwa maandamano. Watu wetu wamekufa kama ODM ya kutosha. Wangapi wanataka watu wakufe neno kwa mkono? Lakini serikali ijayo hii ni ile ambayo tumefanya kienyeji baada ya watu nchi kuenda kwa njia mbaya. Lakini serikali inayokuja 2027 tutakaa chini na tutaunda serikali ambayo ODM na UDA watakuwa wamelingana. Tumeelewana hiyo? Sisi kama ODM tunajua pale tumetoka na tunajua pale tunaenda. Kuna wengine sasa hivi wanatufanyia mkono namna hii, ati kujeni muungane na sisi. Wakati walikuwa na serikali yao, wakati walikuwa na serikali yao, hata chama ya ODM hawakupatia hata waziri ya choo ya kuchunga choo peke yake hawakupatia. Na leo wanatuambia mkuje tuungane pamoja. Waacha waungane na wakina Orengo wafanye maandamano. Juzi jana nimesikia ati Orengo anasema ati yeye sasa ni party leader. Party leader chama gani? Party leader chama gani? Kumbe za wengine ulevi ni kitu mbaya sana. Ulevi ni kitu mbaya sana. Chama ya ODM party leader wake ni Dr. Oburu na chairman wake ni Gladys Jasuna. Hakuna viongozi kiongozi. Unajua wakati Jaramogi alikufa, Orengo alikuwa anataka kuwa party leader ya Ford Kenya. Baba Raila Amolo Odinga akanyorosha yeye, akaweka yeye nje. Kumbe alikuwa anangoja kifo ya baba, sasa ile asema anataka kuwa tena chama party leader ya ODM. Sasa Oburu amechukua, yeye ataendelea tu kupigana mpaka siku dunia Yesu atarudi. Sisi tuko na kiongozi ambaye anaitwa Oburu Odinga, tunajua pale tunakwenda. Chama yetu ni ODM, serikali yetu ni broad based. 2027 tumejipanga, tutakuwa na serikali yetu kama ODM ambayo ODM imetengeneza, na tutasaidia watu yetu kwa hiyo njia, njia ya maafa, njia ya maandamano, njia ya kiujinga, njia ya kupiga risasi watu wetu, tumefunga hiyo njia. Kama wewe unataka kuona na bibi yako, enda peke yako. Asanteni sana, Mungu awabariki. Tutarudi tena hapa sasa, tutatoa harambee.